Swaumu zetu, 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 swaumu zetu. Swaumu zetu, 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 swaumu zetu.
Sasa shemeji, pesa ambayo ulikuwa unaipata kwa mwaka ni 60,000. Hii kazi utakwenda kupata 3,600,000 kwa mwaka. Yaani kila mwezi utapata 300,000.
Basi ngoja mimi niende.
Unaenda wapi? Unapajua?
Si mnanielekeza? Niende kwa sababu anaweza akachukuliwa mtu mwingine shemeji. Ngoja mimi niende tuwai kazi hiyo.
Iko hivi. Yule mtu anakuja leo kukuchukua. Amekwenda tu mjini kwenye mishughuliko yake, atakupitia hapa. Kwa hiyo usiende mbali. Usije ukazurura tukakutafuta tena. Kaa hapa nyumbani, akifika akukute.
Yaani mimi ni kweli tu kitu, yaani hizo 300,000 kimfano nikipata, kuna yale majinzi fulani hivi kule kwetu Mjira kule hapo. Unakuta huku kachorwa Diamond, huku kachorwa Harmonize au yameandikwa kanyaga kanyaga, ukilipiga hivi jinzi kali na wakawaka vitaa, alafu unakuta na yale matisheti huko wamechorwa chorwa wachezaji wale nani na alafu unakula na kapelo chini, unakuwa kobazi na socks, alafu nakuwa na sehemu mbili mbili kama saubwile, nikitembea hivi pale Muheza mjini pale watu wananiambia oh, yaani nafaa kumeng'enya kabisa hivi, hilo mwanga ja tauni hilo mwanga, tunajua wasambani wa shamba.
Mke wangu, inabidi umsimamie kwenye masuala mazima ya matumizi kwa sababu anaonekana hayuko makini kwenye pesa. Shemeji, mimi nikajua kwamba utasema baada ya mwaka mmoja nitanunua shamba langu kule kwetu Muheza, maeneo ya Komgwe pale kwa kina Mohamed, kwamba ninunue shamba langu nimkabidhi Kamchala pale alinde. Unataka kununua majinzi ya Diamond?
Basi sasa shemeji, mimi pia hapo hapo nichukue nafasi hii kukwambia shemeji yangu nashukuru sana, na kitu ambacho nimegundua una mapenzi sana ya dhati. Yaani wewe pamoja na dada yangu ni watu ambao mnanitakia heri na mnanipenda.
Bwana Swaiba, huyu mimi baba yangu.
Ndio. Okay.
Nafikiri unamjua, hata picha nilikuonyesha mara nyingi tu.
Ah, ndio namfahamu, namfahamu.
Yule wa Kibindu.
Okay, ndio.
Sasa kijana mwenyewe ni yule pale.
Ah, okay. Ndio.
Sasa baba, rafiki yangu mwenyewe ni huyu hapa ambaye ndo anataka kumwajiri huyo kijana.
Naam. Okay. Bwana ndugu yangu, kijana umepata.
Ndio.
Kijana ni mwadilifu,
Sawa sawa.
mchapakazi mzuri pia, na ni mtu ambaye amekuwa kwenye mikono yetu. Ni mwanangu.
Mashallah, mashallah.
Mwanangu kabisa kabisa ambaye unakwenda
Mzee, hizo shobo na watoto wa watu, shobo na watoto wa unanifinya nini?
kuna
Unanifinya nini?
nani?
Shobo na watoto wa watu. Bosi Mwarabu huyu mimi sio baba yangu.
Karimu, mbona anaonekana?
Sema tu ni unataka kazi?
Eh?
Unataka kazi? Au unataka tuyaharibu? Changamka. Nani? Sasa umesikia bwana tajiri? Kijana yuko vizuri. Nini?
Ndio.
Huyu nani, mamake alifariki, kwa hiyo hivi
Mimi nalia kwa furaha nimepata kazi.
sawa sawa. Huyo mzee wako si anaongea?
Ni macho tu.
Ni macho tu.
Basi macho tu ndo anasikia, anafanya shughuli, lakini macho, si unajua mtu kipofu pale pale hawezi kwenda.
Anasikia vizuri. Ndio. Sio shida kabisa, kijana yupo babi kabisa wewe.
Okay.
Basi umesikia ndugu yangu? Umeona huyu kijana anafanya kazi huyu, lakini nimekukabidhi huyu mfanye kama mwanao.
Ndio. Okay. Hamna shida.
Yaani akileta matatizo chapa.
Kwa hilo kuwa na amani.
Shemeji hapo bwana, kwenye masuala ya kuchapana hapo kidogo pagumu hapo.
Ha?
Na hapo yaani huyu ni mwanao kabisa.
Mbona anakataa vitu vingine?
Taratibu taratibu tu ataingia kwenye mfumo. Taratibu tu ataingia kwenye mfumo na mambo yatakaa.
Mimi huyu bado mtoto. Kwa hiyo ndio maana nimekukabidhi wewe
Ndio.
Sawa.
ili uweze kumfundisha fundisha.
Hamna shida. Na mimi kikubwa zaidi pale nyumbani kwangu ni kutoe shaka mzee, napenda kijana mwenye maadili.
Sawa.
Kijana mcha Mungu.
Huyu anayo.
Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba wakifika pale vitu vingi sana naomba vibadilike.
Ndio.
Cha kwanza kabisa nywele sijapenda.
Sawa, kwa sababu hata asubuhi nilijaribu kuongea naye, sema ndio tulikuwa tumechelewa tu kwenda saruni, lakini hizi nywele takata.
Naona ndio. Sawa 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 sawa. Mimi nakuamini sana Bwana Karimu. Ndio maana nimekuambia hili swala wewe, na kwama umenithibitishia huyu kijana ana tatizo lolote, basi mimi sina budi kuondoka naye.
Sawa, labda mimi ningeomba jambo moja.
Ndio.
Mimi ningeongozana naye huyu kijana nikapaone unapokaa. At least hata kama inatokea tatizo basi mimi niwe karibu kufika.
Mzee, labda nikutoe wasiwasi. Leo na mambo mengi ya kufanya. Cha pili nataka nikishamaliza shughuli zangu zote ndo niende naye nyumbani. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Siku nyingine nitakapobidi wewe utakuja nyumbani na utapajua. Kwa kuwa na amani.
Alafu baba ngombe, alafu baba, yani muona kwa huyu, yani mimi kama nyumbani kwangu muda wote naenda. Kwa hiyo tutaenda tu.
Basi hamna shaka. Katulie sasa. Fanya kazi, kazi ni sawa ndugu yangu.
Sio bwana, majumba ya watu.
Wache.
Wewe hapo ndo uache.
Vipi? Cheze mchezo wa babako kidogo. Tucheze kama unavyocheza na babako kidogo.
Hamna.
Kwa heshima basi kidogo. Sawa, sawa. Sawa.
Sawa.
Basi sio ndo anaingia huku. Fungulie.
Hamna shida.
Kwanza
Uko wapi?
kwage kidogo, safari njema. Unajua unaenda kuna Ewe kijana wangu, unaenda kwenye majumba ya watu.
Unanipenda hadi mlango unanifungulia baba.
Bwana Karimu, nashukuru.
Baba.
Naam.
Asikae huko.
Naongea naye.
Asikae huko. Akae huku mbele.
Akae mbele tu, hakuna mtu wewe. Mwambie akae mbele.
Huku mbele hakuna mtu eh.
Umesikia? Ndio.
Unajua vijana ni wale vijana ambao kidogo wana ujana ujana TV nini. Kwa hiyo unambanabana, unamfisha dini dini sana.
Hamna tatizo.
Anapoharibu chapa.
Hamna tatizo, nitamlea kama mwanangu na nitamnyosha.
Baba vipo kama unakandangana huko?
Vipi?
Mkanda alikuwa hawezi kufunga hapa mkanda.
Mkanda.
Baba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baba, kwa unakandangana wa maandazi?
Okay.
Na mkanda, mkanda.
Sawa. Basi Bwana Karimu, nashukuru sana.
Basi jazakallah, jazakallah.
Inshallah, lakini usipotee sana bwana.
Inshallah Sheikh.
Usipotee maana wewe bwana.
Safari nitakuwa spotei shehe wangu.
Fungu la mwisho ndo tunaonana hii. Basi inshallah sana. Shukrani sana.
Shukrani. Shukrani jazakallah.
Haya.
Haya baba.
Haya mzee wangu, asante sana.
Haya, haya asante.
Kila la kheri.
Inshallah, inshallah.
Nawaombea safari njema na mimi kuweni na amani kuhusu mtoto wenu.
Sawa. Asante kijana wangu.
Sawa Bwana Karimu, mtoe shaka jamaa.
Haya. Kwa lolote utatuambia.
Haina neno Sheikh.
Haya inshallah, inshallah.
Haya.
Sawa.
Mimi nilikuwa nafanya vile kwa ajili yako. Wewe ndio unakwenda kuingia aibu. Yule mtoto hawezi kwenda hivi hivi bila kupigwa. Baba yake kamfundisha vibaya.
Sawa baba, akasema mgeni angeona ingekuwaje?
Na wewe ingekuwaje ufikiri mtoto bila vipi bila kumkanda ufikiri ingekubali yule? Bila kumkanda hivyo asingekubali. Lakini kile kipigo kimesaidia. Mimi nilikuwa namkanda na minya kimya kimya pale chini, kila mtu aone.
Hii mara ya mwisho ni kama vile unakanda ngano ya maandazi, yani
Jeuri, mtoto jeuri, mtoto atakudhalilisha yule pale. Haya leo kaenda huku akaenda kufanya mabaya huku.
Asalamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salamu mke wangu.
Ni afadhali umefika muda mwafaka. Nimepigiwa simu sasa hivi ya dharura. Tunahitajika twende kikaoni.
Hafla hivi? Sawa, lakini mimi nimekuja na huyu kijana ili kwa ajili ya kukaa na yule mzee pale.
Ila mume wangu unamwamini?
Namwamini sana, huyu ni shemeji yake Karimu.
Oh, basi sawa kijana. Nilikuwa naomba uingie humo ndani, utamkuta kuna mzee kakaa pale. Umesikia? Alafu maelekezo tutakupa wakati tutakaporudi.
Basi bosi, hapo naomba kuna kitu niulize kidogo, samani lakini kama nakosea.
Wewe na huyo mke wako mumefanana, yani kama ndugu hivi.
Sawa kijana, hayo mambo ya familia.
Alafu pia kitu chingine, mimi pia nina asili ya Kiarabu. Hata hizi nywele zangu ukizichunguza kama za singa singa hivi. Kwa pia mnaweza mkanifanya hata mtoto wenu pia, kama bado hamjapata mtoto, nikaa nakaa ndani kabisa kwenye familia yenu.
Kuwa na amani kijana, hapa nyumbani eh?
Sawa.
Sawa. Ni nyumbani hapa.
Mume wangu tuwahi.
Sawa boss.
Sawa eh?
Sawa.
Utamkuta hapo yuko ndani. Kila kitu kitakuja kumalizika nikiwa nimerudi, sawa?
Sawa.
Hakikisha unafunga milango, sawa?
Usijali. Odi.
Nani?
Mimi yule au sigeli yule.
Ah, umefika. Hata sauti naijua. Hauna weweseka kumisi mwanangu. Sioni sio mkongoja nimekaa.
Mbona hii sauti kama naijua? Huyu sio baba huyu. Odi.
Ah. Ngoja nijifanye. Lakini uko ndani si mko mwenyewe sasa na papasa papasa kitu gani?
Sio baba huyu. Baba.
Nani?
Inamaanisha baba wewe ndiye kipofu mwenyewe?
Sioni mwanangu, hapo nasikia sauti. Wewe ni nani? Ni Karimu au Kamugisha?
Baba, ni mimi mwanao Chandimu.
Ah, Chandimu mwanangu, wao.
Nipo huku. Baba, huoni kweli? Ni mimi mwanao Chandimu, tazama.
Sioni. Uko wapi?
Angalia mgongo wangu baba.
Sioni, natazamaje mgongo wako?
Ni alama za makofi yako, gusa. Ni mimi mwanao Chandimu, ni alama za makofi yako kabisa.
Ah, ama hakika ni vidole vyangu hivi. Kule Bagamoyo kuna watu wa zamani walikuwa wanaitwa Zinja Stropers. Au Zinja Stropers wameacha unyayo mrefu.
Sasa wewe umeacha alama za makofi mgongoni.
Nimeacha alama za mako. Ni wewe mwenyewe Chandimu.
Ni mimi baba, angalia nywele hizi, ni zile ambazo hujaambiwa sijanyoa siku zote hizo.
Ni wewe. Sikuoni mwanangu, nakusikia sauti.
Baba, huoni kweli?
Kabisa sioni. Acha ujinga wako.
Nilijua tu. Hili swala nilijua tu. Mimi narudi ni.
Hebu tulia, njoo kae nikuelekeza maisha mpumbavu.
Hii kwa Kiingereza inaitwa surprise.
Sio surprise, supplier. Yaani kuna surprise alafu kuna prize alafu kuna supplier. Unajua Kiingereza kina past tense, last tense, pronoun. Yaani muda wa sasa, ufatao na ujao. Kwa lazima ujue kuzungumza Kiingereza. Hiki unakiweka muda gani na katika sentence gani?
Haya sawa. Hivi huyu mzee ambaye niliambiwa kwamba ni kipofu na nikija hapa nitakuwa naishi naye ndio wewe?
It is me. Ndo mie.
Kwa hiyo wewe huoni?
Ah, mie ni kama nazi. Nazi na macho matatu lakini kuona haioni. Mie na macho mawili lakini kuona naona. Inategemea na aina ya mfumo katika wakati gani, katika masuala ya riziki.
Mbona mimi naona macho mawili, hilo jicho la tatu liko wapi?
We mtoto we. We mtoto we, we mwana we. We mwana we. Usinikosee adabu. Sasa sikia nikwambie bwana. Mimi ninachotaka kukuelekeza hapa katika masuala ya hapa ndani, ili mradi ushafika pataharibika hapa. Kwa jinsi hali ninavyoiona, Karimu lazima atafika hapa. Hakuna namna yoyote ya Karimu itakayomfanya asifike hapa wakati hapa kumbe ni kwa rafiki yake, sio kwa nani nani. Lazima atakuja hapa. Kwa hiyo hii ishakuwa nuksi. Nuksi mbaya ambayo imejitokeza. Mimi ninachokitaka tuwe kitu kimoja. Niibe tukague kague humo ndani, kinachowezekana tuusafishe, tuondoke hapa, hakuna makazi hapa.
Yaani hilo swala mimi nililijua tu kwako. Moja kwa moja nilivyokuona tu. Hilo swala nikalijua kwako. Mimi mzee wangu siafikiani na yani sipo pamoja na wewe. Sitaki. Alafu mzee wangu, mbona wewe ukui? Asha kumsio matusi, lakini acha nikwambie tu. Kwa sababu gani unajua? Umri unaenda mzee wangu, hebu acha uoga. Mimi najifunza nini kutoka kwako baba yangu? Sasa hivi hapa ni momo mwenyewe kutulia kwa mwezi nalipwa laki hizi 300,000. Nitulie na mimi nitengeneze maisha yangu, lakini nimekukuta wewe hapa hamna kazi tena. Lakini katika kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu nisikutane na wewe tena kwenye maisha yangu.
Ah, na mimi mwenyewe hivyo hivyo nisikutane na yeye tena. Kwani nani kamfuata mwenzie hapa?
Mimi sehemu yangu ya kazi nimeajiriwa.
Eneo la kazi hili. Mimi si ndo nimeanza kuishi hapa katika kazi zangu.
Mimi hapa nimeajiriwa na nalipwa mshahara wangu.
Mimi sasa pia nimeajiriwa, ni kama ajira, ndio maana umetafutwa wewe unihudumie. Alafu sikia sasa. Kwanza hapa lazima ujue kuna vitu mimi na wewe tushakataana. Hapa ulichokisikia kwa matajiri ni hivyo hivyo. Hapa umekuja kumhudumia kipofu, mlemavu wa macho. Ni mie.
Usitietie mdomo tena kusema unanijua, sumi baba yako, tumeshakataa, tumekataana. Kama swala la kuchukua mzigo hapo tutembee umekataa, hapa tunaishi kininja, kila mtu aishi na maisha yake. Umeelewa bwana? Umenielewa?
Wewe umesema tusijuane?
Kwa tuishi kama hatujuani, yani kama hatujui kuonana sehemu yoyote.
Masela wa Jamaika wanasema guda tini, masela wa Mbagala wanasema sio kesi, hatujuani.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo unaosema wewe, hiyo hiyo. Ah, mwanangu, my daughter, my son. Ni muda mrefu masaa yamepita hatujaonana. Hujanimisi babako?
Kusema kweli baba nimekumisi.
Njoo basi ukae hapa.
Hiyo naijua hiyo.
Sasa huko imebadilika. Basi njoo nikuhagi basi. Kama kukaa hapa hutaki njoo nikuhagi. Njoo nikukumbatie kijana wangu.
Baba huyo.
Wewe mtoto nilichokwambia ukielewe. Umeelewa? Umeelewa mzee?